Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na nina imani ya kwamba umeweza kufurahia mzigo ambao umeshuka bei kutoka 99,000 mpaka 79 na 59,000. Na tukianza moja kwa moja kuangazia yale ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, kikosi cha Simba kimewasili nchini baada ya kutoka Sudan kushiriki mashindano maalum yaliyokuwa yameandaliwa na timu ya Al Hilal yenye lengo la kuziandaa timu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Ramadhani Ngoda anakuja na taarifa zaidi.
Ni takriban siku 6 za ziara ya Simba nchini Sudan, kwa maana ya michezo yao miwili ya kirafiki waliokwenda kuicheza katika mwaliko maalum waliopewa na mabingwa wa Sudan, timu ya Al Hilal. Simba iliondoka hapa kama unakumbuka Agosti 26, na leo tarehe 1 ya mwezi wa 9 wamerejea rasmi katika ardhi ya Dar es Salaam nchini Tanzania baada ya kukamilisha ziara yao hiyo ambayo kwa upande wa wachezaji na benchi la ufundi wanaamini ilikuwa ni ziara yenye mafanikio makubwa, ikiwaongezea kitu kikubwa kuelekea katika michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tumemaliza ziara yetu salama, tumeweza kurudi salama. Tulichokipata kule ni kikubwa sana, tumeweza kujifunza mambo mengi, tumeweza kujifunza vitu vingi haswa katika michezo yetu ya mbele ambayo tunakwenda kushiriki ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tumeweza kujifunza kule. Angalia hata mchezo wa kwanza tumeweza kushinda, mchezo wa pili tumeweza kupoteza. Kwa hiyo mchezo wa kwanza tumeshinda, mchezo wa pili tumejua wapi ambapo tumefanya makosa. Kwa hiyo mwalimu na benchi la ufundi watarekebisha makosa ambayo wameona katika mechi ya pili. Nafikiri hicho ndio kitu kitakuwa bora zaidi katika mechi zetu ambayo inakuja mbeleni.
Baada ya kuwasili hapa, wachezaji wanapewa ruhusa ya kwenda majumbani kwenda kupumzika kabla ya kurejea tena kambini kujiandaa na mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Atasola ya Djibouti, mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Baada ya hapo, Simba watajiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC kabla ya kuanza safari ya kuelekea Malawi kuwakabili Nyasa Big Bullets katika mchezo wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutoka Dar es Salaam, Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amewatoa hofu mashabiki wa Taifa Stars na kuwaomba wasikate tamaa kwa matokeo yaliyopita dhidi ya Uganda, kwani Stars ina uwezo wa kupata matokeo ya ushindi ikiwa ugenini.
Na niseme kwamba inapofungwa nakosa amani. Lakini timu yetu ya taifa sisi lazima tukubali kwamba bado tunaendelea kuijenga. Ukiangalia kwenye mataifa ya wenzetu ambazo timu zao za taifa zilifika hatua kubwa, si kwamba walikuja tu ghafla, walizijenga. Walikutana na changamoto ya kufungwa, kufanya hivi, wakarekebisha, tukafika mahala pazuri. Mimi nina matumaini makubwa. Licha ya kuwa tumefungwa mechi iliyopita, lakini tunakwenda kushinda kwao. Kama wao wametushinda kwetu, kwa nini sisi tusiwashinde kwao? Si tumeona wanachezaje? Si tumeona na sisi tumekosea wapi? Tunakwenda kuwafunga na wala sio kitu cha ajabu, kwani hatujawahi kushinda nje sisi? Tunakwenda kushinda. Lakini pia nina matumaini makubwa kwa sababu tumepata kocha mpya. Kocha ambaye nina hakika atataka kuonyesha kwamba yeye ni tofauti. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana sana. Niwatie moyo sana wachezaji. Hakuna kukata tamaa. Wale ndio wapambanaji ambao tumewatanguliza front line. Wakikata tamaa wao wanatukatisha tamaa sisi. Tunataka tuwaone wanapambana, wanavuja jasho, wanatoka damu kwa ajili ya nchi yao. Wakifanya hivyo tunashinda. Tunashinda. Hii mechi tunaenda kushinda brother. Tunaweza kupiga hata mtu tatu kule, wala sio kitu cha ajabu, inawezekana. Kwani sisi tulikuwa unaona mechi iliyopita? Sisi sio kwamba tulikuwa hatuchezi kabisa. Basi tu ni lakini nina hakika tunashinda.
Huko mkoani Bukoba, mashabiki na wadau wa soka hawana hofu na Taifa Stars kupata ushindi ikiwa ugenini.
Wachezaji wetu wanapaswa kucheza kwa morali kubwa sana, kuonekana kwamba wanaweza support Taifa Stars, na tukijua kabisa kabisa ile nafasi watakayoipata kesho kutwa hiyo iweze kuwa ni ya msingi kitaifa, kwa sababu wao wamepeperusha bendera ya taifa na wanapaswa kuangalia ile makosa yaliyotokea kipindi cha juzi, ile mechi iliyoisha, kuweza kuyarekebisha na kufanya mchezo upendeze na kuweza kushinda.
Marudiano mechi inaweza ikawa vizuri, sababu tayari ukishafanya kosa uweze ukaenda kufanya kosa tena. Kwa hiyo ni vizuri, mimi naona mechi ijayo tutajipanga, tutacheza vizuri, tutapata matokeo.
Advantage ya kwanza unatakiwa uitumie kwako. Sasa advantage ya kwako tumeshaipoteza, ndio hiyo maana kwamba tumebaki yani ile kwamba ni tiatia maji, yani kwamba kushinda inakuwa bahati nasibu.
Kwa kweli sitazami kama mpira wetu utaenda mbele au utashuka, kuelekea kwa chetu tuko chini sana. Siwezi nikajua ni kocha au nani. Bado mpira wetu uko chini.
Baadhi ya mabondia hapa nchini wametoa baraka zao kuelekea katika pambano la bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo atakayepanda ulingoni Jumamosi Septemba 3 kukipiga na Liam Smith. Imani hiyo ni kwamba Mwakinyo ataibuka na ushindi kutokana na uzoefu alionao kwenye mapambano ya kimataifa.
E bwana, Septemba 3 unaposikia Azam TV burudani kwa wote, utakuwa umetulia hapo nyumbani. Sisi kama Azam TV tutahama hapa, tutaelekea Uingereza, tunakwenda kukuletea mambo ya masumbwi, sio? Unaelewa? Ni kwenye pambano la Mtanzania mzalendo Mwakinyo akiwa anapigana na Smith kule nchini Uingereza, ambalo pambano hili tutakuletea mubashara. Mengi yanasemwa, mashabiki wanazungumza, lakini bwana, leo tunakwenda kuzungumza na wenye ndondi zao ambao wamepambana kimataifa, kwa maana wamekwenda kupambana nje ya nchi, lakini na hapa
Kikubwa mno nachomshauri, sikio lake liwe kwa kocha, lisiwe kwa mashabiki. Yaani namaanisha kwa mashabiki kwamba unajua ukishacheza na mtu mgeni, hata kama ngumi ikikugusa mkononi kwenye gari, mashabiki huwaga wanapiga kelele.
watu wanashangilia.
Kwa hiyo kama sauti
Si wenyewe si unatuonaga ukiwa wenyewe mna
kweli. Kwa hiyo sikio lako likiwa unasikiza mashabiki, kwa hiyo unaweza ukapoteza, kwa sababu malengo yanakuwa hayako na mpinzani, yako kwa mashabiki.
umeliwa.
Kwa hiyo mimi namshauri tu kwamba sikio lake alitege kwa kocha wake, kila anachofanya awe anamsikiza kocha wake, asisikize mashabiki. Yaani akipiga afanye kama vile mashabiki hamna, wako watu wawili, hiyo anaweza akawini.
Mimi nachomshauri anapofika tu ulingoni, kitu cha kwanza, kwa sababu unapofika umjui bondia wako unayepigana naye yuko vipi na ana formula gani. Kwa hiyo cha kwanza umakini. Tanzania mimi nawaomba tu kwamba tumpe ushirikiano Mwakinyo, tukae tusupport, tutizame ili tuangalie, sio tusubirie kuambiwa bwana ameshinda, tutakuwa uone ameshindaje.
Pambano la Mwakinyo ni pambano kubwa kwa sababu ukishaingia kwenye kucheza kati ya nchi na nchi, ujue hilo ni pambano kubwa, afu ni pambano la ubingwa. Kwanza kabisa sisi kama Watanzania tunamwombea heri Mtanzania mwenzetu ashinde, ili na sisi tujulikane, mabondia wa Tanzania tujulikane kimataifa. Tunamwombea heri, jambo kwanza kabisa tunaomba heri. Pili, sijakaa naye, sijajua mazoezi aliyofanya na nini, lakini kwa jinsi anavyocheza, kama atacheza kwa kutumia akili kama anavyotumia, tunaweza tukapata ushindi.
Naam.
Ni mwenzetu Timzo Kalogira alipozungumza na mabondia hao kuelekea katika pambano la Mtanzania Hassan Mwakinyo. Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amewataka Wanatanga na Watanzania kwa ujumla kumwombea dua njema bondia Hassan Mwakinyo ili aweze kushinda pambano lake dhidi ya bondia Liam Smith litakalofanyika Septemba 3 Jumamosi usiku na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Taarifa zaidi na Mariam Shidafa kutoka Tanga.
Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo, nimezungumza na mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba na baadhi ya wakazi wa jiji hili ambao wamezungumzia mpambano huo.
Mimi kama mkuu wa mkoa wa Tanga nafarijika sana kumuona bondia kutoka mkoa wangu wa Tanga anaipeperusha vyema bendera ya taifa lake Tanzania. Kwa hiyo kwa msingi huo, siku ya tarehe 3 mwezi wa 9, sisi Wanatanga wote siku hiyo shughuli hapa zitasimama. Wengi tutakuwa kwenye runinga na wale tutakuwa na nafasi tutakwenda Liverpool kwenda kumtia nguvu na kumshangilia. Tuna uhakika atashinda.
Mpinzani ni mzuri sana, sio wa kubeza, kwa sababu kwanza anataka kulipa kisasi kwa Mwakinyo, kwa sababu tayari ameshafanya maangamizi kwa mara ya kwanza kule. Kwa hiyo yeye anataka kulipiza kisasi, na Mwakinyo naye anataka kutimiza ndoto zake.
Kijana wetu sisi tunamwamini sana na tumefuatilia clip zake, amefanya mazoezi sana na tunaamini kwamba atafanya kitu kizuri.
Nachomshauri mdogo wangu Hassan Mwakinyo, kama rafiki yangu, kama shabiki wake, asifanye makosa katika hili pambano, kwa sababu safari ambayo alikuwa anaitaka ndio ambayo imetimia. Pale ambapo kwamba alikuwa anapataka ndio ambapo pamefikia. Aachane na mawazo, aachane na chochote ili afanikishe lengo ambalo alikuwa analitaka miaka yote ya nyuma.
Champions one time ni bondia mzuri, ni bondia mwenye utaalamu wa kupigana. Kwa hiyo kama atamdharau atakiona kitakachomkuta, kwa sababu ni bondia mtaalamu mzoefu. Kwa hiyo akimletea dharau basi atakiona atakachokikuta.
Kiu ya wapenzi na mashabiki wa ngumi wa mkoa huu wa Tanga na Watanzania kwa ujumla ni Hassan Mwakinyo kushinda pambano hili la kimataifa.
Kutoka hapa mkoani Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mashabiki na wadau wa masumbwi mkoani Lindi wameonyesha matumaini makubwa kwa bondia Hassan Mwakinyo katika pambano lake dhidi ya Liam Smith. Muhammad Nyaulingo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Hapa ni mkoani Lindi, nimezuru kwenye viunga kadhaa kwa ajili ya kukutana na mashabiki wa masumbwi. Kubwa zaidi ni kuelekea mtanange wa Hassan Mwakinyo ambao anatarajia kupigwa nchini Uingereza kunako jiji la Liverpool.
Na imani naye Hassan Mwakinyo atafanya vizuri. Kwa sababu sasa hivi ameendelea kupasha, anapasha vizuri tu. Na imani naye kwa kweli. Na Watanzania wengi tunamkubali Mwakinyo kwamba hawezi kutuangusha.
Anamdondosha jamaa. Tena anampiga KO. KO. Yaani KO kabisa wewe nakwambia.
Raundi ya ngapi?
Yaani yule amjitahidi. Raundi ya 4 ameshamdondosha mtu tayari. Raundi ya 4 ameshamdondosha muda sana.
Mwakinyo anashinda hii pambano. Tena anamdondosha yule jamaa kwa KO. Namkubali sana Mwakinyo.
Raundi ya ngapi na ni kwa nini?
Raundi ya tatu kwa yule Mwingereza anadondoka. Anamdondosha. Namkubali sana Mwakinyo.
Huyu Hassan Mwakinyo anakwenda kuua kule Uingereza. Na mwenyewe amesema anaua. Na kama umetazama kweli upiganaji yani. Yule ni mpiganaji professional. Anakwenda kuitangaza Tanzania. Kubwa ambalo naomba Watanzania tuiombee timu ya taifa, tumuombee Hassan Mwakinyo. Anakwenda kuua. Na yeye akishapiga kule wanaimba Tanzania, hawaimbi Mwakinyo. Kwa hiyo anakwenda kutangaza nchi. Tunamuombea na anakwenda kushinda. Hakuna namna wewe Mtanzania anaweza kupigwa na mtu wa rangi nyingine, ulisikia wapi yani? Mwakinyo anaenda kuua.
Kwa sasa dua za Watanzania na wanakusini wote ni kuona bondia Hassan Mwakinyo anaibuka na ushindi kwenye mtanange huo ili bendera ya Tanzania izidi kupeperushwa vyema. Kutoka hapa mkoani Lindi, home of dinosaur, mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kesho Ijumaa itacheza mechi ya ufunguzi wa mashindano ya COSAFA dhidi ya Komoro kwenye uwanja wa Nelson Mandela huko Port Elizabeth, Afrika Kusini majira ya mchana. Mashindano hayo yameanza jana Jumatano na Twiga Stars ambao ni mabingwa watetezi wa mashindano hayo ya ukanda wa kusini mwa Afrika wataanza kampeni ya kutetea taji hilo. Mtoto wa Elbe Gift Macha yupo Port Elizabeth, Afrika Kusini na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, ni kwenye viwanja vya Madiba nje ya uwanja wa FNB Nelson Mandela hapa Port Elizabeth nchini Afrika Kusini. Timu ya taifa ya Tanzania kwa wanawake Twiga Stars inafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo wake wa ufunguzi wa michuano ya COSAFA kwa wanawake ambayo imeanza hapo jana, imeendelea kwa siku ya leo Alhamis, na timu ya Tanzania itacheza dhidi ya Komoro hapo kesho. Na mara baada ya mazoezi ya leo tumezungumza na wachezaji wa Twiga Stars watuambie ni namna gani wamejiandaa na mchezo huo wa kesho.
Ni mara ya tatu kuja kwenye mashindano haya ya COSAFA. Lakini ilipelekea kwa mara ya mwisho hii nimefanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Na imani ilikuwa tu ni juhudi zangu binafsi na kufanya vile ambavyo teacher alichotufundisha imepelekea kufanya hivyo. Lakini pia imepelekea kujiamini mimi kama mimi, lakini pia kwa timu nzima, kwa sababu kila mtu amekuja huku kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. COSAFA iliyopita tumeibuka na wachezaji bora zaidi ya 4 katika timu yetu. Na imani hii imezidi kuleta morali kwa mara nyingine tena wachezaji kufanya vizuri zaidi.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama mpaka leo hii, na kiukweli tumejiandaa vizuri kwa muda mrefu, na timu iko vizuri na ina morali pia. Kwa hiyo nina imani panapo majaliwa kesho inshallah tutafanya vizuri.
Kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime alikuwa na haya ya kusema.
Wachezaji wote wako salama kabisa, kwa maana ya afya. Hakuna mchezaji ambaye ana shida yoyote, majeruhi na vinginevyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Bado siku inaendelea mpaka kesho, muda wa mchezo ni muda mrefu, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu atatujalia kufika katika wakati huo salama. Kesho ni mchezo wetu wa kwanza, tunacheza dhidi ya Komoro majira ya mchana saa 6:30 ya hapa, na mipango ya mechi imekamilika kwa maana ya matayarisho.
Ni mechi ambayo ina mtego kidogo kwetu, ni mechi ambayo kwenye kundi letu kuna tafsiri tofauti. Ni mechi ambayo watu wanataka kuona bingwa mtetezi amekuja kwenye mashindano. Kwa hiyo tunaingia kwenye mechi kujaribu kuonyesha power yetu kwenye mchezo, kuonyesha dhamira yetu ya kutetea kikombe chetu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Tunaamini kwamba hatujui Komoro wakoje kwa sasa. Mpira miguu umekuwa unabadilika kwa kasi sana. Na sisi ndio watu wa kwanza kucheza na Komoro. Kwa hiyo tunaingia katika mtego tukiwa hatujui exactly ubora halisi wa Komoro. Kwa hiyo tunakwenda kuambia watu wengine ubora wa Komoro ni upi, whether uko chini ama uko juu. Kwa hiyo ni mechi ya mtego kwetu, na sisi tunaingia nayo mechi tukichukulia kwamba ni kama vile mechi ya mwisho ya mashindano, kwa maana mechi ya finali.
Naam, kwa uchache hayo ndio ambayo tumeyasikia kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa Twiga Stars dhidi ya Komoro hapo kesho. Mimi ni Gift Macha, hii ni Azam Sports na hapa ni Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Benchi la ufundi la Dodoma Jiji FC limeweka wazi kuwa watajiandaa, wanaingia katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars kwa tahadhari kubwa, huku wakiamini ushindi watakaopata utakuwa ndio mwanzo wa kuelekea kutimiza malengo yao katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Alan Silveri anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Wachezaji wa matajiri wa Zabibu wamerejea mazoezini kwa ajili ya mawindo ya mchezo wa ligi kuu wakiwa na kumbukumbu ya kujeruhiwa katika michezo yao miwili ya awali. Kocha msaidizi Muya amesema kwa sasa malengo yao ni kuhakikisha wanapata alama tatu kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Big Star FC.
Tutajaribu pia vile vile kuangalia mfumo wetu jinsi ulivyokaa. Tutafanya corrections kutokana na makosa ambayo yamejitokeza mechi za nyuma. Records zilikuwa zimechukuliwa na walimu wenzangu, mwalimu mkuu kama jinsi ilivyo, bosi wangu na wengine waliokuwa kwenye bench. Kwa hiyo tutajaribu kupitia sasa aspects zote ambazo tuna mapungufu ili tuende kuwa bora kuanzia mechi ya Singida na zinazofuata mbele.
Muya anakiri bado malengo yao ni kufanya vyema katika msimu huu ili wamalize katika nafasi za juu.
Kiu yetu ni kupata matokeo mazuri. Sasa tunajitathmini wapi tumekwama. Kwenye fiziki tutaona quality ya wachezaji wetu, tutaifanyia kazi. Tactically tutaangalia mfumo wetu tulikuwa tunacheza sehemu gani ilikuwa ina shida. Kwa hiyo tutawafundisha wachezaji, tutaanza nao kwa kuwaelekeza, kwa kuongea, tutakwenda kwenye ubao, tutakwenda kwenye video, tutafanya performance kiwanjani.
Haya ni matokeo mabaya zaidi kwa Dodoma Jiji FC kuyapata mwanzoni mwa msimu katika misimu mitatu walioshiriki ligi kuu, kwani hawakuwahi kupoteza michezo miwili ya mwanzo kama ilivyotokea msimu huu. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Namungo FC inaendelea na mazoezi jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi ya Septemba 11 ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting. Meneja wa timu hiyo Idrisa Bandari na kiungo mshambuliaji Jacob Masawe wamezungumzia hali ya kikosi chao.
Mashindano ya timu ya taifa sisi tunatumia vizuri, naona tuko Azam tunafanya mazoezi yetu vizuri na tumekuwa na mechi moja ya kirafiki hapa dhidi ya Mashujaa, tumecheza Jumamosi, tumeshinda goli 2-1. Nafikiri mwalimu anaangalia yale makosa ambayo yalitokea kwenye michezo yetu hiyo miwili, ajaribu kusahihisha kabla mchezo wetu unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Hali ya hewa ya ukanda wa pwani inafanana. Lindi ni ukanda wa pwani kama ilivyo Dar es Salaam. Kwa kama Dar es Salaam kutakuwa na joto, tegemea na Lindi pia kutakuwa na joto. Nafikiri haiwezi kutusumbua sana hiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia hali ya hewa inafanana. Kwa sisi tumefuata sehemu ambayo kidogo tutapata hata mechi nyingi za kirafiki kuliko ambavyo tungekaa Lindi. Lakini tunajiandaa pia. Nafikiri wiki inayoanza hii Jumatatu tutakuwa tuna safari ya kuelekea Lindi tukishamaliza matayarisho yetu ya hapa Dar es Salaam.
Tunafanya mazoezi vizuri, tunapata nafasi kubwa ya kupumzika, kuhakikisha kwamba tuna recover vizuri, lakini pia tunafanya kile ambacho mwalimu anahitaji tufanye kwa 100%. Kwa hiyo sisi tunaendelea vizuri, tunapata mechi za kirafiki ili kujiweka katika kiwango kile ambacho tulichomalizia katika mechi yetu na EF.
Timu ya KMC inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu ya NBC wakianza na ile ya Septemba 7 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mechi ambayo tunakwenda kucheza sio mechi ngeni na wala sio kwamba mechi ambayo haikuwa kwenye ratiba. Ni mechi ambayo tulikuwa tunafahamu kwamba raundi ya tatu tunakwenda kucheza na Simba. Kwa hiyo sio mechi ambayo tunaichukulia attention sana. Sio mechi ambayo tunajikipu bize sana. Sio mechi ambayo basi sasa tunafanya mazoezi kama tunataka kufa sasa hivi. Ni mechi ambayo tunajiandaa, tunafanya maandalizi ya kawaida kwa kurelax kabisa, kwa sababu Simba sio mara yetu ya kwanza kwenda kucheza nayo. Tunakwenda msimu wetu wa 5 huu. Na kila msimu tunakutana na Simba kwa sababu na wao wanashiriki ligi kuu ya Tanzania.
Ambayo timu 16 zipo. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba maana yake simu nyingi kila mtu ananiuliza sasa mnajiandaje na Simba sijui nini. Yaani sisi hatufanyi mazoezi kwa sababu ya Simba, tunafanya mazoezi kwa ajili ya michezo ya ligi kuu.
Marekebisho ya sehemu ya kuchezea katika uwanja wa Jamhuri Dodoma yamefikia hatua za mwisho, huku wakisubiriwa viongozi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kukagua kabla ya kutoa kibali cha kuruhusu utumike au hapana. Marekebisho hayo yanafanywa kwa pamoja kati ya wamiliki Chama cha Mapinduzi CCM na Halmashauri ya Jiji la Dodoma ambao ndio wamiliki wa timu ya Dodoma Jiji FC. Taarifa zaidi na George Mbara kutoka huko Dodoma.
Hizi ni hatua za mwisho za marekebisho ya dimba la Jamhuri ambalo lipo korokoroni kutokana na kukosa sifa, ikiwemo sehemu ya kuchezea pamoja na mabenchi ya wachezaji na benchi la ufundi.
Maeneo ambayo yaliainishwa na tumeyafanyia kazi ni kwenye pichi pamoja na kwenye mabenchi ya wachezaji. Kwa yote hayo tayari tumesharekebisha na mabenchi yanaingia leo jioni. Tumeshatengeneza tayari na pichi iko vizuri na tunashindilia. Tukishamaliza hapa tunamwaga maji, tunapitisha mashine inaweka level.
Kwa upande wake, katibu wa Dodoma Jiji FC Fortunatus John amesema wameamua kushirikiana na wamiliki kufanya maboresho ili kupunguza gharama za kucheza nje ya Dodoma.
Kwa na timu afu inacheza mikoa mingine, mna discourage mashabiki. Lakini eneo lingine pia ni gharama, kwa maana gharama ya matokeo, maana nyumbani nyumbani tu. Lakini pia mna over budget, kwa sababu budget ya kucheza michezo ugenini kama mnayo budget ya mechi 15, sasa unakuta mechi 16, 17 ni gharama nyingine.
Fortunatus anasema dawa ya kuepukana na hali hii ni wao kuwa na uwanja wao na tayari hatua zimeanza kuchukuliwa kwenye hilo.
Jambo lingine ambalo tunakwenda kulifanya, na hili nishukuru sana management ya halmashauri ya jiji la Dodoma, ni kututengea sasa walau budget kwenye mwaka huu mpya wa fedha ili tuanze ujenzi wa uwanja wetu sasa, ili kuondokana na hizi changamoto ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara. Kwa hiyo tukijenga kiwanja chetu, maana yake tutakuwa tuna wigo mpana wa viwanja sasa, kwa sababu Dodoma unakuta karibu kila shughuli inategemea uwanja mmoja tu wa Jamhuri.
Kinachosubiriwa hapa katika dimba la Jamhuri hivi sasa ni kamati ya leseni kutoka shirikisho la soka nchini TFF kuja kukagua na kuruhusu uwanja huu kuendelea na matumizi yake kama kawaida. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.